Wapenzi watazamaji,
Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja. Yes, ni NBC Premier League, hapa ni Lake Tanganyika Kigoma.
mwisho wa leli Kigoma, na hapa tunaangalia matukio ya mechi waliocheza Mashujaa na Yanga moja kwa moja. Twende kwenye tukio la kwanza.
Kwenda nao Gede Joseph ndani ya box, anaingiza ndani kule, pigwa chini kule, anakwenda nje. Chupu chupu.
Mashujaa wapigwe kidude. Hebu twende kwenye tukio la pili.
Aziz Ki anapiga moja kwa moja. Kona.
Twende kwenye tukio la tatu.
Mudathiri kapita, amewekwa kwenye njia. Mudathiri anaingiza ndani kule, nafasi leo. Joseph Gede
Gari linaonekana limeshawaka kwa Joseph Gede,
alikuwa kwenye nafasi sahihi, muda sahihi,
na yeye anafunga goli muhimu kwa Yanga dakika ya 41.
anaweka ndani ya nyavu mpira ule.
Namna hiyo. Twende kwenye tukio la nne.
Bado nafasi kwa Mashujaa, anakataa katu katu Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca.
Hiki ni kitasa kinakaba hadi upepo. Twende kwenye tukio la tano.
Nafasi sasa ile kwa Mashujaa,
Anakosa nafasi ya kufunga goli. Twende kwenye tukio la sita.
Stephane Aziz Ki cheza, anapangua maridadi golikipa Patrick Muntali.
Huyu kipa aongezewe mshahara. Twende kwenye tukio la saba.
Miliki bado, piga shuti lile, gonga mwamba, inakwenda nje. Chupu chupu.
Yanga wafungwe goli. Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Kaa sawa sawa kwenye mguu wake wa kulia, kanyosha shuti kweli kweli, na Diarra alikuwa ameshasogea mbele hatua kadhaa.
Namna hiyo, na dakika 90 zimekwisha.
Alama tatu nyingine tena kwa wananchi, wakiendelea kujiimarisha kwenye nafasi ya kwanza.
Namna hiyo. Sasa Yanga wanawauliza nyinyi Simba watani wao, eti mara ya mwisho kuongoza ligi ilikuwa ni lini?
God have mercy upon us.
Yaani ukija bila gadi anagawa kwa idadi.
Joseph Gede
Namna hiyo, Mudathiri amempa pasi.
amemalizia kiulaini kabisa pasi ile.
Kuanzia leo naomba msimfananishe Joseph Gede na huyo Fred Vunjabei. Angalia Joseph Gede wakati anafunga.
Alikuwa kwenye nafasi sahihi, muda sahihi,
Namna hiyo, dakika ya 41.
anaweka ndani ya nyavu mpira ule.
Halafu unaambiwa Yanga ikishinda na makolo wanashangilia.
Kweli maendeleo hayana chama.